Anaitwa Billnass, pembeni yuko na mtoto mzuri wanamuita Nandy, moja kati ya kapo ambayo sasa hivi kibongobongo inawanyima sana usingizi, especially ndugu zetu wale ambao hampendagi kabisa kuona mahusiano ya watu yanaenda mbali. Na sasa hivi pia baada ya sisi kushuhudia uchumba kati ya Nenga pamoja na Nandy, hapa katikati pia kuna vitu vilianza kama kutokea hivi, watu wakaanza kuhisi kama Nenga na Nandy kama wanaachana hivi, lakini sio kesi. Kuna vitu ambavyo wamekuwa wanavifanya hawa ndugu zetu naumiza sana roho. Mimi nimezungumza pia especially kwa wale ndugu zetu ambao hampendagi kabisa kuona mahusiano za watu zinafika mbali. Leo kuna video clip ambayo inatembea sana mtandaoni. Huyu ni Nandy akiwa na Billnass, lakini safari hii hapa si video ile pale ya kwanza ambayo tumewahi kuishuhudia miaka hiyo, tusikumbushane hizi mambo vipi. Hii ni video ambayo inaenda kwa usalama kabisa. Wako watu wanasema tunatamani kuona vitu kama hizi, lakini jamani, msije mkaturudisha kwenye zile story au kwenye zile video ambazo tunakumbuka mengi bwana, but so kesi, so vitu vya kuzungumzia kabisa, kwa sababu tumesha move on na watu wameendelea na maisha yao bana. Leo Watanzania wengi sana wameizungumzia hii video clip. Kwa leo mimi nisingependa niongee sana, lakini natamani pia ufahamu watu wanazungumza nini juu ya hii video clip ambayo imepostiwa na Nandy na Nenga pia kwenye ukurasa wake, wakiwa wanavinjari, wanaishi maisha yao ya kimahusiano na wakiwa wamelala hapo, unaona mkumbato fulani wa kwenda, yani kama una kiwivu chako fulani hivi, hii kitu inakera. Kuna jamaa hapa anasema sisi masingo boy na masingo gero tunaficha wapi sura zetu? We mwanangu, mimi nitakujibu mwishoni. Luna Products anasema Mungu awasaidie, shetani apite nao mbali sana, cause naipenda hii kapo mimi jamani. Mimi nakubali pia kile ambacho ameniandikia Luna Product. Sawa, huyu hapa anaitwa Mwalimu 1986 anasema na hivyo hapo, anasema na hivyo hapo anasema na hivyo na ujamaa, kuna matusi fulani ameandika hapa, najaribu kuchekecha lakini imekuwa ngumu. So far so good. Huyu anaitwa Brianna Maba, okay, Mahaba sawa, amesema mahaba mubashara. Leo inaniuma mimi, sijui leo inamuuma kwa ajili ya nini. Sawa ndugu yetu Kadi BTZ anasema ka mdomo kabili nasi kiukweli. Acha nikae kimya, mdomo koma. Huyu sijui alikuwa anamaanisha nini. Nafikiri kama umevutiwa hivi na lips za mtu mzima Nengatronics. Huyu hapo, huyu anasema sawa, anasema mu age, yeye anasema yeye sawa, anaitwa mu_age, anasema nina mashaka na Sawa bwana, anasema nina mashaka na vidole. Okay, sawa, nawapenda sana, anaitwa Gift. Sawa Gift, kile ambacho umemwandikia Nenga, wewe unawapenda vile ambavyo ukiwaona. Nimesema kuna watu wanaga roho mbaya, wao wanapenda bwana, si ndo kama huyo Jackson Mwiti anasema ndo kapo nayoipenda kuliko zote Tanzania bara na visiwani. Mungu awasaidie wasiwe waigizaji kama wale wengine, they will be more role models indeed. Au vipi? Mimi nakubali kile umeniandikia mwanangu, mimi naamini itakuwa kapo bora milele, achana na wengine hao. Huyu jamaa anasema da, msije kuwa kama Tunda na Whozu. Sawa, yeye anaitwa Fine Gero Hansi anasema wana enjoy time yao. Sawa mwanangu. Huyu anaitwa Shebi anasema hivi, mbona anazidi kunisaliti kila kukicha tu na kaloga kajinga. Okay sawa, huyu alikuwa anatania nafikiri kwamba ni kama mwanamke fulani hivi. Okay sawa, tuachane na hiyo. Huyu anaitwa Prince Kabea anasema love is beautiful thing, mashallah. Huyu anasema mahaba ndindini. Sawa, nakubali. Utakubaliana na mimi tu kwamba watu wengi hawana wivu kabisa, watu wanashadadia au vipi? Huyu anaitwa Fred Boy anasema jamaa kamaliza pumzi ya moto sasa hivi full viyoyozi. Huyu anaitwa Bing nani sijui, anasema love is sweet. Sawa, huyu anaitwa Justin anasema kuna sie mwili nyumba mwili kama kifaru tunabebwa hivyo kwenye maombi tu, basi ni huzuni kwa kweli. Huyu anamaanisha ndugu zangu wale vibonge, mnaweza kweli mkabebwa kama Nandy hapa alivyobebwa na Nenga. Lecho Jennifer anasema kumbe mimi sipendwi, mbona hivyo sifanyiwi? Sawa bwana, Billnass unataka watu waonekane kama hawapendwi hivi. Luna, okay sawa Luna, nimepita na comment yako bwana. Huyu mwingine hapa anasema anaitwa Freddy anasema jamaa kamaliza. Oh, sawa wewe pia nimepita na kwako bwana. Huyu hapa anasema okay, naona wengi matusi yanakuwa mengi bwana.
Niwe vigumu kidogo kuchekecha, lakini nimeona wengi mnasifia, yani hata wenye wameandika matusi lakini wanasifia, but wameshindwa tu kutumia lugha nzuri ambayo inaweza ikatufanya wengine tukapita na maoni yao au vipi. Lakini Orenyolo watu wamevutiwa na kitu hiki ambacho wamekifanya Billnass na Neng na Nandy na hii video clip yao ambayo wapo kwenye hii ndege na wakiwa kwenye pozi fulani hivi la mahaba. Wewe ulikuwa naamini wanaelekea kuachana, pole sana. Yeye anaitwa Nengatronics, siku hizi muite hivyo Billnass. Billnass. Sasa hivi bwana kwenye mziki bro yetu kama amechill hivi, ameamua kukomaa na mabusiness yao vipi? But bro, tumemisi mziki mzuri licha ya kwamba mapenzi yako tunaenjoy vile ambavyo wewe na mwenzako mnapendana, kwa sababu hatuna roho mbaya ya kutamani eti watu mwachane, kwani si kina nani bwana. Andika maoni yako kupitia press ya maoni hapo down, na hii ni inaitwa HOT Hot Chamber kwenye kipaza sauti isiyo cousin. Mimi naitwa Samba. See you next time.